Hii ni Annisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Annisaa Media TV. Siku leo tumefika katika sehemu inayoitwa Moa. Hii ni sehemu ambayo kwamba ilikuwa yahitaji sana ile msaada wa ni mazulia na pia vile vile chakula, na alhamdulillah kama mnavyoona ni mazulia ambayo kwamba tumeyapata kupitia kwa wale wahisani ambao kwamba wameweza kutupatia, na tuingia ili tuweze kuangalia mazingira ya ndani vile yalivyo, ili kila mmoja ajue kwamba kile kilichopeanwa kimepatikana na kimefika. Kama mnavyoona, hii ndio sehemu ambayo kwamba ilikuwa yahitaji sana mazulia, na kama angalia msikiti wenyewe bado haujaisha vizuri. Songa mbele kidogo, msikiti wenyewe pia haujaisha vizuri, bado unahitaji, msikiti umebomoka, kwa hivyo bado tunahitaji misaada zaidi. Kama tunavyoona pia, angalia mashaf pia kiasi ziko kiaina zahitajika nyingi hapa katika huu msikiti. Kwa hivyo kwa chochote, kwa yeyote yule ambaye kwamba atakuwa yuko nazo bado yahitaji kupeana, usiogope, tunakuruhusu ili uweze kutupatia tukufikishie amana yako. Mazulia pia tumeyafikisha, vyakula tumefikisha, tunasema alhamdulillah. Kutoka Annisaa Media tuko na mzee hapa ambaye kwamba yuko na mawili matatu yataka kutuongelesha. Asalamu alaykum mzee. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Za masiku za muda Ramadhan.
Nashukuru alhamdulillah.
Mimi ananiita Said Abdalla kutoka Annisaa Media TV. Waitwa nani pengine?
Naitwa Hassan Jarsa kutoka hapa Moa, kijiji cha Moa.
Naam, na pengine nikuulize tu mawili matatu tu kulingana na mazingira vile yalivyo ya hapa Moa, na pia vile vile kulingana na msikiti vile ulivyo kwa ujumla ukoje hapa?
Alhamdulillah, tunashukuru mazingira si mbaya, na msikiti ni hivyo vile mliona.
Naam.
Na usaidizi na ambao tuletea umetufikia. Tunashukuru alhamdulillah.
Pia vile vile pengine vipi kuhusu masala ya kwa wale ambao kwamba wanataka kutusaidia ama kuwasaidia, mwambia vipi ambao kwamba wako nazo? Maanake wako watu ambao kwamba kidogo wanataka kusaidia lakini hawajui vile ambavyo kwamba watawafikia. Kwako wewe kama mzee, waonelea vipi chochote kile ambacho kwamba kwa khairat, chochote kama ni mswala, kama ni simiti, ni chochote kile ambacho kwamba chahitajika mtu ataka kusaidia, waambia vipi ambao kwamba anakutazama?
Tunazidi kuomba usaidizi. Kuna sehemu ambayo umepomoka msikiti, unaona hapa juu.
Ndio.
Hiyo kama wahisani wako wanaweza kutusaidia zaidi hapo, mwingine ukituongezea ni nyingi, lakini alikuwa upungufu zaidi ni hii bisoti na madirisha ambao haina mabao, tena na uharibifu, upungufu wa choo, maji wakati ile Afrika wameharibu.
Ndio.
Hiyo pia inataka usaidizi kama inawezekana, mtu anaweza, mwisani anaweza kutusaidia.
Sasa shukran sana, kama ulivyosikia mzee wetu anahitaji usaidizi zaidi, maanake tuambia kuna vyoo ambavyo kwamba pia viliharibika wakati wa mafuriko.
Afrika.
Pia vile vile kuna nyumba ambazo kwamba pia kiaina zilienda na maji kwa sababu ya mafuriko. Kwa hivyo kwa yeyote yule ambaye kwamba anataka kusaidia, basi asiwache nyuma, pia wanamoa wanawahitaji zaidi na zaidi. Nimekuwa wako Said Abdalla kutoka Annisaa Media, kwa tunaambia shukran sana na uendelee kutazama Annisaa Media TV. Shukran.
Hii ni Annisaa TV.